Sema pole sana kwa wakaji wa hapa kwa yale ambayo sema pole sana kwa wakaji wa hapa kwa yale ambayo yalifanyika jana. Shukran.
Tũgui tũtũ ũmaraya mwĩnaguo ngui ici inya ici tondũ wa rĩrĩ, you know. Huku watu wanaibiwa supermarket, umeenda chukua loan, wakuja wanaiba au majaruo wako maumbu wao. Wanakuja wanaiba supermarket. Haya, wamechoma mosques, wamechoma kanisa, hujakuja huko kanisa. Sasa juu za hii juu sasa ya sponsor wako, hapa sasa umeland. Kwa umekuja na group yako na sogu hau. Umekuja hapa umejaja. Acha ugite. Unajua watu kama malaya. Lakini venye watu wengine bado hawajajua maeneo yenye wanabango. Watu wanabeba kama malaya. Hebu nikuulize swali moja. Umeona amekuja kwa duka maskini imeibiwa ama mwenye ameuliwa? Ah, cheni mbuzi umbwa nyinyi.
Na labda swali pengine, umezungumza na familia ambayo imeweza kuathirika na labda usemi wao
Unasikia venye anasema tumesema pole kwa hadhiliwa wakaaji wa hii area. Hii sio wakaaji, hiyo ni area ya mtu mmoja. Hiyo ni area ya mtu mmoja. Hiyo ni area, hiyo ni kaunti ya mtu mmoja. Hapo kuna mtu anaishi hapo. Opposite next ni mtu mmoja. Yeye ndio neighbor, yeye ndio sijui nini. Hawezi hapa atasema pole, pole nini? Enda waambie watu wa Mathare wenye waliochomewa kanisa pole. Wenye walichomewa mosque Waislamu pole. Dandora wenye waliibiwa supermarket, mwenye aliibiwa supermarket pole. Haya, enda pale Kware, pale Maguna wenye waliibiwa supermarket waambie pole. Sasa hii malaya unatupelekea hapo umbwa malaya gite hizi shetani.
Ni upi hasa, ikiaminika kwamba ni mali ya familia ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta?
Sisi hatujaongea na Bwana Uhuru Kenyatta, hatujakuja hapa kwa sababu ya Bwana Uhuru Kenyatta.
Kwani umelandi kwa kina nani? Who hell is you are? Umelandi kwa kina nani? Huko ni kwa Uhuru. Ha? Halafu hayarandi. Lakini kwa maskini wenye ameibiwa, wenye ameibiwa hamwezi kuja hapo. Sasa juu Uhuru ameshikwa kwake ndio kumevamiwa, sasa mmelandi huko. Ah, hata nyinyi mnatuudhi.
Sisi tulipata habari ati shamba ilivamiwa hapa na watu walikuja hapa, watu karibu watu 500 waliletwa hapa.
Lakini manze, Wakenya kama sisi tunabeba ujinga sana. Angalieni hii picha bana. Lakini sasa hawa wenye wanafanya maandamano ni wezi. Na serikali inafanya deal na wao kama wezi. Juu ni wezi. After huyu mzee ametoka mahali fulani tunaibiwa, tunaibiwa, wanaiba. Eh? Kwanza hii Thursday. Ah, serikali wanafaa mkuwe macho bwana. Mprotect mali. Si ati kusema hata nyinyi wapiga makelele nasema tunalinda mali ya Wakenya afu tena tunaibiwa. Tunaibiwa mkiona. Eh? Mnafaa mkuwe macho bwana. Hii hapana. Tusaidieni tu tafadhali. Watu wanaumia huku. Watu wanapata vitu, watu wananyang'anywa. Kwa mkono bwana. Achani na hawa magui macio. Ngai, niguo ndakarĩte.
Hapa na tuliona kwenye runinga moto ukiteketea hapa, na tukasema tutakuja, na Bwana Uhuru Kenyatta hayuko Nairobi, lakini tumesema pole kwake na jamii yake kwa yale ambayo imefanyika hapa. Tumesema pole.
Tumeona polisi walichukua muda hata muda yote kutoka jana asubuhi hadi usiku masaa ya kwenda hewani, hakuna askari alikuwa amefika katika hii maeneo. Sijui kama kuna hisia kwamba kutakuwa na shida hapo baadaye.
Tunasema askari hawakukuja, na askari unajua ni watumishi wa umma, watumishi wa serikali. Kama mkubwa wa serikali ndio anahusika, sasa askari hawezi kuja. Mwenye umbwa hajatuma umbwa ashike mwizi, sasa umbwa anakaa tu. Kwa hivyo mimi sitaki hata kulaumu askari. Hao askari wakituma wanakuja. Kwa mfano, sikia leo walikuja kwa sababu jamaa waliona aibu ati ulimwengu yote sasa inalalamika. Ndio sasa askari wametumwa hapa leo.
Lakini kama haikuwa ni njama imepangwa na wakubwa katika serikali, jana askari wangekuwa hapa wamekuja, hawangekubali hiyo ifanyike.
Acha nikwambie mzae kitu moja, hamfanyi vizuri, juu vitu za wenyewe zinaharibika. Anga hiyo manga yani kwa ni depressed mbona mugiona mucige na muhĩndũ ngui ici.
Lakini vile unasema, unajua iko kituo ya polisi hapo ndani ya shamba hii. Jana hakukuwa na watu huko, waliambiwa watoke. Ni kama ile kiwanda kule industrial area, kituo ya polisi iko kama mita 30 kutoka pale, kulikuwa hakuna mtu huku jana. Hiyo yote yalikuwa ni mpango ya hawa watu, lakini tumesema vile nimesema, shetani atashindwa.
Na labda Inspector General wa polisi Japhet Koome ameweza kuzungumza na amesema uchunguzi umeanzishwa. Una imani na uchunguzi ambao utafanywa na Inspector General?
Hiyo ni upuzi.
Nĩ gacũcũ agĩtheka hau.
Hiyo ni upuzi na ujinga. Wafikiri Wakenya ni wajinga sana, lakini wao ndio walisema tuje.
Umesikia ufala? Wakenya ni wajinga sana. Sisi ni wajinga bana. Sisi unajua hii maandamano ni ya wezi na Raila. Yeah. Juu sasa watu wanaibiwa. Eh? Watu wanaibiwa. Juu wanajua ukifanya maandamano polisi wako inadi kulinda na kukimbizana na waandamanaji. Sasa hawezi wachukua chance ya kuiba. Unaona? Sasa umbwa nyinyi.
Ujinga iliisha Kenya, watu wajinga waliisha Kenya. Sasa anataka kudanganya nani? Wakenya wote wanajua. Kenya wote wanajua. Kwa hivyo hiyo hata usiniulize hiyo swali.
Asante sana. Asante kwa muda wako. Bila shaka ni kinara wa Azimio Raila Odinga.
Ona ngui ciothe ciuma kũu, ngui ciothe cia maandamano ciothe ciuma kwa Uhuru. Na Uhuru mwenyewe ndanekinyia. Yaani umba zote za maandamano zote zilikuwa huko. Lakini Uhuru mwenyewe hakufika huko. Sisi Wakenya tunabebwa kama malaya. Watumia mtu na achana naye. Huyu mzee akitio kitu yake anatoboka milioni. Mnyi mnaachwa kwa mashida. Lakini wale waandamaji ni wezi. Na mimi kama mimi ninapitisha katiba, hii katiba naweza ichoma yote kwanza.